Nimeshakaa hapa Dar sasa miaka 5, na kila mwaka kuna watu wameniuliza, hivi wainga pepo rasmi katika jimbo kuu la Dar es Salaam ni nani? Najua mnahangaika, huwa mnaenda huku na huko mkaingwe pepo, lakini naomba niwape faraja. Pepo sio mtawala wa maisha yetu. Mtawala wa maisha yetu ni Mungu. Kwa hiyo mpe Mungu nafasi katika maisha yako na utakuwa na sababu ya kumwogopa pepo mchafu. Kwa hiyo usikubali mtu akurubuni kwambie njoo nikutoe pepo, kwa kuwa una homa, nauma tumbo, hilo ni pepo la tumbo, pepo la homa. Katika masuala yanayohusu pepo na machangamoto mengine, neno kubwa ni kupambanua. Tunahitaji kupambanua na kubaini kwamba kweli kinachotusibu ni nini. Mwe makini, mkitazama mahali ambapo wamekusanyika watu wengi kama leo, na akija mtu akasema naanza kutoa pepo hapa, wanaweza akaanguka na mama 200. Alafu wanaume ndi anguki. Nataka kuniambia kwamba wadhambi ni wanawake tu? Nataka kuniambia kwamba wanaume hawawezi kumpa nafasi shetani? Kwa hiyo tunahitaji kupambanua na kuwa makini, lakini kwa kutambua kwamba wapo ambao wanahitaji kusaidiwa kupambanua, na zipo nafasi si nyingi sana ambapo kweli wapo watu wanaopagawa na pepo. Nimeamua kuwateua mapadri wawili wawe wainga pepo katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Hao ni Mheshimiwa Padri Desiderius Rugemalira na Mheshimiwa Padri Rogasian Msafiri. Hao ndio wainga pepo. Nimewaandikia maelezo mazito kuhusu jukumu lao. Chancellor anaruhusiwa kuwawekea hayo niliyoeleza kwenye mtandao, lakini nimewaeleza kwa Kiingereza. Naomba waje wachukue barua zao. Mtume.